Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amedai kwamba watu watasubiri sana Zuchu na Diamond Platnumz kuachika. Ameposti hapa Zuchu akiwa anakata mauno kweli kweli. Hii ilikuwa ni pati ya Zuchu, alafu na kuandika kwamba bado mnangoja kuachika kwake, bado mnangoja kuachika kwake, tafuteni kazi za kufanya kwa kweli. Miuno kama hii hata ungelikuwa ni wewe unamuachaje? So Juma Lokole anadai Zuchu na Diamond Platnumz hawajaachana, bado wako pamoja, lakini sema tu ndo hivyo, michepuko ndo analeta shida mpaka Zuchu anafuta na nini utambulisho kuwa yeye ni mke wa Diamond Platnumz na nini, lakini Juma Lokole anasema bado wako pamoja na mtangoja sana hawa watu kuachana. Huyu akaja akasema jamani, bado mnahangaika kusaka kashata za nazi. Okay. Huyu akaja akasema mimi nachompendea Zuhura hapendi kufeki uhalisia wake. Huyu akaja akasema kwamba angepewa kalio tungekoma, afadhali hivyo hana kalio. Huyu akaja akasema mbona kiuno kigumu hivyo jamani, kwa sababu kwamba hapa hamna mke wa kuoa. Huyu akaja akasema kwamba na uzee wangu lakini namzidi Zuchu mauno. Huyu akaja akasema mpaka aibu jamani, kichwani hayupo sawa kabisa huyu, eti kioo cha jamii hiki. Anasema wajifunze nini kutoka kwako, msongo wa mawazo. Huyu akaja akasema eti kioo cha jamii hiki, wajifunze nini watu kutoka kwako, kuwa na msongo wa mawazo. Huyu akaja akasema kwamba sisi wanaume tumeumbiwa tamaa tu, huyo anaachika asubuhi tu licha ya hayo mauno. Huyu akaja akasema miuno au kwamba hiyo ni miuno au kujitikisa kiuno kigumu. Huyu akaja akasema mke wa mtu awe hivyo, unajua wake za watu walivyo kweli, walivyotulia majumbani kwao. Huyo ni msanii wa Tanzania tu na sio mke wa mtu. Huyu akaja akasema hapa Mondi kwamba hapa Mondi kakosea, hawa mademu sio wa kuwa nao ukiwa na hela. Huyu akaja akasema hivi wewe Juma Lokole, akili zako ziko sahihi kweli? Mwanaume hata umfanyie kitu gani ambacho kwake ni kizuri, akitaka anakuacha hivyo, vingine nogesha ndoa tu hapo. Huyu akaja akasema mke wa mtu anakuwa na tabia kama za wadada wa Sinza. Hai, anasema hapana bwana, kwenye mifungo ukifika wanajikuta Waislamu wa kuchoma. Huyu akaja akasema kwamba kijola kama alichovaa Zuchu kipo dukani kwetu. Huyu akaja akasema ila njaa ni mbaya sana. Yaani Juma Lokole ilibidi tu mpende Zuchu by force, maisha asonge. Kwa sababu kwamba siwezi kumchukia mtu ambaye kimaisha kanizidi mbali. Shida zangu haziwezi kunipa hasira ya kumchukia Zuchu. Watu wana stress za maisha, hali zao wanapeleka kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba miuno kiuno kigumu alafu kina makelele mno, yani kina pupa hakija relax. Huyu akaja akasema kwamba anavyojitikisa sasa na hicho kizazi kwamba anavyojitingisha hicho kizazi kitazaa kweli hiki kitoto. Huyu akaja akasema kwamba tofautisha mtu akicheza akiwa amesimama na akiwa amelala, labda iwe hivyo hivyo, wamesimama, vitu ni tofauti kabisa. So hapa anasema kwamba mtu akicheza akiwa amesimama na mtu akicheza akiwa amelala ni vitu viwili tofauti kabisa. Juma Lokole aelewe. Mbona Queen bonge la dada hana mume? Anasema wabongo twawajua. So huyu hapa anasema Juma Lokole kama mume anakamatwa kwa mauno, mbona Queen bonge la dada hana mume? Juma jiheshimu bwana, next time usifanye hivi, mali ya bosi hii, kuwa na heshima, respect. Yakaja akasema kwamba alikunywa koka au double kiki. Alikunywa kokeri au double kiki. Huyu akaja akasema kwamba brother J, tuongee tu ukweli hapa, hapa alikuwa yeye au akili ilishikwa na rabbit. Huyu akaja akasema kwamba isee, huyu kweli kachanganyikiwa. Huyu ndio star mcharuko namba 1 katika mademu wa Zuchu, kwamba katika mademu wa Zuchu alolanduka ni huyu namba 1. Eti katika mademu wa Zuchu, katika mademu wa Diamond Zuchu Kwamba Zuchu kwa kulanduka ni namba moja. Kwa sababu kwamba huyu kiuno chake hakina thamani, kila sehemu anakionyesha tu. Huyu akaja akasema kwamba tofautisha miuno ya jukwani na kitandani, usidhani kitandani wanakatika hivi. Anasema si wangewavunjia naniliu. Huyu akaja akasema kwamba Diamond ana masilahi naye na sio mapenzi, kiuno cha chura, kwamba kiuno acha hata chura nacho. Huyu akaja akasema bwana, matatizo tulonayo ukiongeza na hili la uno gumu ndo usiseme kabisa tunachanganyikiwa. Kujizalilisha tu na kiuno chenyewe kigumu, miksa kizito kama injini ya Fuso. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema licha mauno lakini bado akachitiwa. Kwamba bwana, mauno yanaweza akawa sio kila kitu kwa mwanaume. Wanaume bwana, watu ndio maana wanawake hawatuamini sana. Sema tueleweke aisee. Mtu anaweza akawa hana mauno akatafutwa wa mauno. Unaweza ukawa una mauno akatafutwa asokuwa na mauno. Kwa hivyo vitu havieleweki kweli kweli. Huyu akajama akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu bwana, anasema na hapo ndiyo kajitahidi kweli kweli kukata mauno. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba na anachogeuzia sura kukiangalia ni nini hakionekani. Juma, heshimu wake za watu, hata kama umemzoea sana bosi wako, lakini jua kuwa mke wake lazima awekewe heshima. Naona tu unamposti bila sababu yoyote na ulikuwa husemi naye kwamba na ulikuwa husemi naye maneno tele. Mwache Zuhura, mwacheni leo wala kesho. Nasibu watu wanasubiri, watasubiri sana. Na nasibu watu watasubiri sana. Mbona jamaa zako huwaposti, unawaogopa nini? Sijui wameolewa na Mwarabu mara wamezaa na Simba. Waposti utwambie ukweli, wewe si mbea, unayajua ya watu. Anasema wala kufuta eti ndo wameachana, mtasubiri sana. Anasema mwacheni Zuhura, ana mambo mengi sana ya kufanya, wala sio wakulialia kwa mwanamke, kwamba wala sio wakulialia kwa mama mkwe. Anasema kila wakati kama shoga yako. Heshimuni ndoa za watu, mtazalilishwa na mtalishwa matango poli kwa sababu mnapenda watu wafarakane. Alichokiandika huyo. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki tu, ndio maana Zuchu hana hata muda naye, ila akijichanganya tu kazi hana.